Ya Budalangi, mtazamaji, tuelekee katika sehemu ya Burnt Forest kule sehemu ya Rift Valley ambako tunaarifiwa kumekuwa na mkutano kuanzia alasiri ya leo ambao umehusisha viongozi ambao ni wanasiasa na vile vile wa kidini pamoja na viongozi wanasiasa, sasa tukizungumzia magavana, wabunge na hata wawakilishi wadi ambao wako maeneo hayo hivi sasa wanakutana ili kuzungumzia swala la amani kutoka kwa jamii mbili ambazo zinaishi katika sehemu hiyo. Alafu baada ya hapo tunaarifiwa kwamba huenda kukawa na mkataba ambao watautia sahihi wakati mkutano huo utakapokamilika. Hivi sasa Kimani Ngunjiri basi anatoa hotuba yake, hebu tumsikize.
Na Mungu. And now I'm walking kutoka ghorofa nyumba na kuja mpaka chini. Na jana jioni alipelekwa na watoto wake kama ameshikiwa kwa sababu sikuweko mpaka pahali ya kulala huko juu. Let me tell you, kuna Mungu. Na pengine mimi nasema hivi, Bwana Mandago na governor na wengine wako hapa. Because of the confidence, hata kama shaitani anaingia kwangu kwa nyumba, bado nitaenda Burnt Forest kufanya mkutano ya kuunganisha watu na kufanya amani. God answered my prayer in a different way. So fanya vyema, Mungu akutendee mengine. Usifanye vyema na uende kujisifu. Hata leo yale mambo tunazungumza hapa sio yetu, sio ya gavana, sio yangu, ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi Mandago, vile umetualika hapa, mimi sijaona mkutano ambaye haijatumiwa pesa watu wakikuja namna hii. Na tukuje kuchaguana, lakini watu wanakuja. Na niuliza mkulino wangu hapa, unajua naye huyu naye anaitwa Gadhuo. Nikipata mambo, mimi naamini mambo ya Mungu sana. Kabla ya tuanze hii mipango nilimuuliza, kwa sababu najua historia ya Wakorino lazima waote. Nikamwambia, si wote uniambie hii mambo itakuwa namna gani. Akaota akaniambia iko mwangaza mbele. Huyu. Kwa hivyo Wakorino ambaye mko hapa, mũrotage nĩ maũndũ mega. Githĩ tiguo? No mũtikarotage nĩ maũndũ moru, marĩa mega. Na Mungu awabariki sana. Burnt Forest hapa nimekuweko wakati kulikuwa na shida. Mimi nimeleta hama hapa, nimeleta chakula hapa, nimeleta majembe hapa, hakuna kitu sijaleta hapa. Kwa hivyo nina ushuhuda ya kusema Burnt Forest haitakuwa Burnt Forest tena, itakuwa na amani. Na tukiongozwa na Mandago na MPs ambao wako hapa na maseneta, Mungu atabariki sisi, tutakaa kwa amani. Ile kitu ningeomba nyinyi ni kitu moja peke yake. Kuna mnyama anaitwa ngiri. Sijui mnaita namna gani kwa Kalenjin? Eh? Ko? Konel? Hiyo, kwa hiyo jina. Hiyo kitu mnajua historia yake. Akikimbizwa kutoka hapa, akifika pale akimbizwa na simba, anasahau alikuwa anakimbizwa. Anaanza kula nini? Nyasi. Simba anakuja anachukua yeye. Sisi tusikuwe kama ngiri. Tukumbuke historia yetu, pahali tumetoka na pahali tumefanya nini?